Katika vita vya Badr, Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu alikuwa akiangalia, amesimama katika sufufu, katika safu za Badr. Tunajua kwamba walikuwa Waislamu 300 na kadhaa, 13, 14, na makafiri kutoka Makka walikuwa takriban 1000. Sasa katika ile kwamba hatukujiandaa sisi kupigana vita, na kama tuko katika mahali, hata kwa mfano wewe labda umekosana na rafiki yako, atakwenda kupigana na mtu, utaangalia mimi nitamchukua nani aende kunisaidia, si ndio? Sasa Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu akawa yuangalia kwa upande wake wa kulia ni nani na kwa upande wake wa kushoto, just in case vita vimechacha, just in case vita vimekuwa vikali. Ndio hapo tunaona kuna mtu kijana anaitwa Muadh na Muawad. Akasema subhanallah, mame sina la kuwa leo. Vijana tu wako huku, kijana mwingine wako huku. Lakini akasema ya Rab, maadamu umetutoa hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tunajua nasri iko hapo. Amekaa sekunde ni chache, wa kulia anamvuta kanzu. Ni teenagers, yani watu katika teenage yao 13 mpaka 19. Huyu wa kulia akamvuta kanzu, akamuuliza, wamjua Abu Jahl wewe? Akamwambia namjua Abu Jahl. Akamwambia ukimwona Abu Jahl katika vita nionyeshe. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia sami'tu annahu sabba Rasulullah, nimesikia kwamba amemtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo leo ni mimi ama ni yeye? Akasema basi sawa, tukifika kwa vita nitakuonyesha ni nani. Amekaa huyu wa kushoto naye akamvuta tena kanzu, akamwambia unamjua Abu Jahl? Akamwambia namjua Abu Jahl. Akamuuliza kwa nini unamtaka Abu Jahl? Akamwambia same reason, sami'tu annahu sabba Rasulullah, kwa hiyo leo ni mimi ama ni yeye.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli sallam alayhi. Katika vita Abdurrahman ibn Auf anamuona Abu Jahl, anawaita wale, anambia hey, mtu yule pale ambaye amemtafuta. Wasema mpaka walienda kushindana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja upanga wake umejaa damu, wasema mimi ndio nimemua, mimi ndio nimemua. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasuluhisha, akamwambia basi nyote ndio mmemua, hao ndio vijana wa Kiislamu.